Je, unafanya kawaida kawaida katika kujitafuta, katika kutafuta ndoto yako, katika kazi yako, katika mahusiano yako, unafanya mambo kawaida kawaida au unafanya ziada ili uweze kupata mafanikio yaliyo ya juu? Kumbuka, ukifanya kawaida kawaida unapata matokeo ya kawaida. Ukifanya ziada unapata matunda na matokeo makubwa sana katika maisha yako. Kumbuka Rebeka alivyoolewa kwa Isaka, yani mtoto wa mfalme. Mwanzo sura 24 mstari wa 17 mpaka wa 19 tunamwona Ibrahimu anatafuta mtu ambaye angeolewa kwa kijana wake Isaka. Anamwagiza Eliezeri afunge safari akamtafutie binti mzuri ambaye angeweza kuolewa na kijana wake Isaka. Eliezeri anafunga safari, anaenda anatafuta mahala fulani mtoni, anatulia. Kwa mbali akaonekana binti mmoja mrembo mzuri anatokea, na huyo binti alikuwa anaitwa Rebeka. Eliezeri akamwacha yule binti, akaja mtoni, akachota maji, akajitwika, akaanza kupanda. Akiwa anapandisha mlima, Eliezeri akamwambia binti, samahani, naomba unipatie maji ya kunywa. Kwa hekima na busara, Rebeka anatua chombo chake ambacho alikuwa amebebea maji, akamwambia, nitakupa maji wewe unywe, lakini pia nitawanywesha ngamia wako wote, watakunywa watasaza. Na neno la Mungu linatuambia kweli, Rebeka akawahudumia ngamia wote wakanywa na wakasaza. Na Eliezeri alikuwa na ngamia 10, na tafiti zinaeleza kwamba ngamia mmoja akiwa na kiu sana anaweza kunywa lita 95 za maji ili aweze kutosheka. Ina maana kwamba Rebeka alichota lita 950 ili kuweza kuwahudumia ngamia wote wa Eliezeri. Eliezeri akasema, oh, what a woman! Ni mwanamke gani ambaye nitampata mwingine ambaye anaweza kustahili viwango vya huyu binti? Kuanzia pale Eliezeri akamchukua Rebeka na taratibu za ndoa zikaanza, akapata kibali cha kuolewa kwa mtoto wa mfalme ambaye ni Isaka. Rebeka alikuwa ni mzuri sawa, lakini uzuri haukumbeba kwenda kuolewa kwa mtoto wa mfalme. Ni ziada iliyombeba kwenda kuolewa na mtoto wa mfalme. Aliambiwa naomba maji ninywe, lakini akafanya zaidi ya kile alichoelekezwa. Wewe ni mzuri ndio, ni kitu gani cha ziada ulichonacho cha kuweza kukubeba kwenye mahusiano yako? Wewe una kazi ndio, ni mambo gani ambayo unaweza kuyafanya ili kuweza kutofautisha wewe na wale wenye kazi wengine? Wewe una biashara ndio, kwenye biashara yako ni ziada gani unaoifanya kwa wateja wako ili kuweza kujitofautisha na wenye biashara kama yako? Wewe una degree ndio, ni mambo gani ambayo unayo ya ziada ambayo yanaweza kukubeba tofauti na wale wengine wenye degree? Je, ukipewa kazi na bosi wako unafanya katika viwango vya kawaida kawaida au unafanya ziada katika maisha yako? Katika kila jambo utakalolifanya ili kuweza kufika katika viwango visivyo vya kawaida, zingatia kufanya ziada na Mungu atabariki kazi za mikono yako. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.